فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, yeye ni mke katika ndoa ya wake wawili. Mke mmoja ana mtoto mmoja na yeye huyu muulizaji ana watoto zaidi ya mmoja, watoto watatu ambao wote hawana uwezo wa kujifulia wenyewe na kujihudumia wenyewe, lakini yule mke wa mwanzo anapewa huduma na mfanyakazi amewekewa, huyu yeye watoto wengi na wote hawajiwezi na mfanyakazi hakupewa. Je, hili ni katika uadilifu? Aljawab, yajibu ala rajuli ay azawji an yakuna adlan baina zawjatayhi au zawjatihi qadra almustata'. Jawabu ni kwamba mume anatakiwa na kulazimika kuwa na sifa ya uadilifu baina ya wake zake kwa kadiri ya uwezo, basi awe mwadilifu. Wa min baini aladli aidan tawfiru alkhadamati aldharuriyati likilta zawjatayn ala qadri ma tahtajuhu tilka alusratu min alkhadamati, na anatakiwa kufanya uadilifu baina ya wake zake hao kwa kuwafanyia huduma zote za lazima ambazo wanahitajia kuzipata kila mmoja kwa kadri ya mahitaji yake. Kwa hivyo si katika uadilifu, laisa min aladli tawfiru alkhadimati lihadhihi wa adamu tawfiri alkhadimati lihadhihi raghma kathrati auladiha. Kwa hivyo si uadilifu kwa kumpa yule mmoja mfanyakazi msaidizi awe naye na huyu mwenye watoto wengi akawa hana msaidizi, ijapokuwa taban pengine mume anakusudia kuja kuweka mfanyakazi mwingine kwa upande wa huyu mke mwenye watoto wengi, lakini kwamba alifanye hilo kwa haki na uadilifu na kwa wakati munasaba, kwa sababu bila shaka huenda kuna hali tofauti baina ya huyu na yule. Warubama hunaka shurutun ittafaqu alayha qabla dhalika, ay qabla aqdi zawaji, ala an yuwaffira laha alkhadima, wa hadhi lam yattafiqu alayha ala tawfiri alkhadimati rubbama. Huenda pia kuna hali za kujitokeza katika masala haya, pengine yule mke wa mwanzo yeye katika makubaliano yao ya kuoana hawakukubaliana kwamba mwekee mfanyakazi, kwamba atafanya kazi yeye mwenyewe, na huenda pengine huyu mwingine ambaye ni mpya au ni mdogo, bi mdogo katika hao, pengine huenda amekubaliana na mumewe tokea mwanzo kwamba atawekewa mfanyakazi, huenda ametokezea hali namna hiyo. Kwa ujumla ni kwamba mume anatakiwa kufanya uadilifu katika hali zote hizo, hata kama itakuwa sharti hilo halikuwepo, lakini kama mke imefikia wakati sasa naye kutokana na hali yake ya kiafya, rubama bihasabi halatiha sihiyati wa a'maliha alyawmiyati fi albayti tahtaju ila khadimatin fa'ala zawji tawfiru alkhadimati qadra almustata'. Huenda kwa mujibu wa hali yake ilivyo na kwa mujibu wa mazingira ya kazi yaliyomkabili amelazimika sasa kuwa na mfanyakazi na yeye msaidizi, basi mume anatakiwa kufanya hivyo kwa kadri awezavyo ili kuweza kusababisha kupatikana utulivu na uadilifu katika swala hilo. Wallahu ta'ala a'lam.